Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama nilivyokuwa nimekuambia baada ya kufika hapa na tukakuonyesha burudani ambazo zinaendelea huku tukisubiri mashujaa wetu wa Taifa Stars waweze kufika katika ardhi ya nyumbani, nilikuahidi kwamba tutaendelea kuzungumza na watu mbalimbali wao wamevutiwa na nini hasa mpaka kimewafikia kuweza kufika hapa na kuisapoti timu yao baada ya kupata ushindi wa goli 2-1 katika nchi ya Sudan. Sasa tunaye kiongozi wa waandishi wa habari katika michezo ambao yao ndio wanaratibu swala zima la kuhakikisha kwamba habari za kimichezo popote pale itakapokwenda Taifa Stars ndani kabisa. Sasa atatuambia nini ambacho yeye amekiona kwenye ambavyo amejiandaa kuipokea timu yetu ya Taifa Stars.
Ya kwanza naweza nikasema timu ilionyesha tabia ya ushindi hapo jana. Ni jambo la kuwapongeza vijana, kulipongeza benchi la ufundi kwa sababu walijitoa na walikwenda Sudani, unaona kabisa dhamira yao ilikuwa ni kwenda kushinda. Na tuweke rekodi sawa kwamba tulipoteza mechi ya kwanza hapa, lakini timu yetu ilicheza vizuri. Shida ambayo ilikuwepo ilikuwa ni kuweza kufunga magoli, na ni eneo ambalo mwalimu amekuwa akisisitiza siku zote kwamba tunatengeneza nafasi, siku ambayo tutaweza kuzitumia tutapata matokeo ambayo watu wengi hawakuyatarajia. Na ulikuwa ni mchezo mgumu kwa sababu kucheza Sudani ni eneo ambalo ni gumu. Tunazijua timu zao. El Merreikh, mimi nimekwenda pale na Sudan, na Azam FC ilishinda magoli 2-0 hapa, ikaenda kupoteza 3-0 uwanja ule ule mwaka 2015. Kwa hiyo ni eneo ambalo nilikuwa natarajia litakuwa ni gumu, lakini timu ilikwenda kwa utulivu mkubwa. Baadhi ya wachezaji hawakuwa na uzoefu kama Bakari Mwamnyeto na Ditram Nchimbi. Ilikuwa ni mechi yao ya kwanza ya timu ya taifa ya kwenye mashindano, lakini utulivu ulikuwa ni mkubwa. Walifuata maelekezo ambayo mwalimu alikuwa akiwapatia, lakini benchi la ufundi pia namna ambavyo lilienda likibadilika kulingana na matakwa ya mchezo. Unaweza kuona mabadiliko ya kuingia kwa Shabani Idi Chilunda na kutoka kwa Idi Nado, namna ambavyo alikwenda kuwa na impact. Kwa hiyo timu ilikwenda ikiwa imejiandaa kwenda kupambana, ilikwenda ikijua kabisa kwamba tunahitaji kufunga angalau mabao mawili ili kuweza kupata ushindi, na kitu ambacho kilikwenda kufanyika. Kwa hiyo naweza nikasema mbinu za mchezo, utulivu wa wachezaji pamoja na utulivu wa benchi la ufundi umeisaidia timu yetu kwenda kutupa historia nyingine ya kufuzu CHAN baada ya miaka 10.
Okay, wewe ukiachana na kuwa ni mzalendo na ni shabiki wa Taifa Stars, turudi katika upande wa tasnia yetu ya habari. Watu wengi wapenzi na mashabiki wamekuwa wakitushutumu sana sisi waandishi wa habari kwamba wakati mwingine tunaandika habari za kuipa nguvu sana na kuonyesha kwamba timu yetu ni kubwa wakati ndani ya uwanja haina kitu. Lakini tunaona jana vijana wetu wamekwenda kuanza nyuma kabisa na wamekwenda kupata matokeo. Labda unawaambia nini watazamaji ambao siku zote wamekuwa wakivishutumu vyombo vya habari?
Kwanza kabisa tunapata faraja kwa sababu sisi ndo tulikuja na kampeni ya tunakanyaga mpaka CHAN. Mwanzo baada ya kuona tumetoka kwenye AFCON, sasa tunakwenda kwenye mechi za kufuzu CHAN, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba ule mwendelezo wa kushiriki mashindano makubwa unakuwepo kwenye timu yetu ya taifa. Kumbuka tulitoka AFCON, hatukufanya vizuri, lakini ili tufanye vizuri baadaye ni lazima wachezaji hao wapate mechi nyingi za mashindano, lakini lazima pia washiriki mashindano. Kwa hiyo tulitaka kuihamasisha timu, kuhamasisha Watanzania tuiunge mkono timu iweze kufuzu mashindano mengine. Utakumbuka mechi za mwanzo tulitengeneza hamasa hapa tukaenda Nairobi, mechi ya pili tukatengeneza hamasa hapa. Lengo sio kuikuza timu, hapana, lengo ni kurudisha mshikamano, umoja, lakini pia kama taifa tuone umuhimu wa timu yetu kushiriki mashindano mbalimbali. Hakuna sehemu ambako tumekuza au tumezidisha chumvi kwa kile ambacho kinachofanyika, kwa sababu tunaelewa changamoto ambazo zinaikumba timu yetu, na siku zote tumekuwa tukisema kwamba lazima tuwe na sehemu ya kutazama kama kioo cha mafanikio. Yaani leo hii tulikuwa tunacheza na Sudan tukikumbuka 2009 tulishiriki chani ya mwisho, lakini kesho kutwa tukiwa tunawania kufuzu chani nyingine tutasema tulifuzu mwaka jana, kwa nini tusiende tena? Kwa hiyo unaona namna ambavyo tunatengeneza njia ya sisi kuweza kupata reference ya karibu. Tumeenda AFCON iliyopita, tunaenda mechi za kufuzu AFCON kuanzia mwezi ujao. Lazima tuwaambie Watanzania, lazima tuishike timu, tutafute tiketi kwa sababu tuna reference ya mwaka huu. Lakini tulikuwa tuna reference ya mwaka 1980. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi kama waandishi wa habari hatutamani na hatupendi kuona linatokea, na tunashukuru kwamba tunakuwa sehemu ya historia siku zote. Tulienda kwenye mechi dhidi ya Uganda wakati tunakwenda AFCON kushuhudia historia kwamba tutamfunga Uganda tuende AFCON. Tunakuwa sehemu ya historia. Tumekuja kwenye CHAN, tunataka kuwa sehemu ya historia. Kukosoa na kuelezea matatizo hakuwezi kutusaidia. Kunatusaidia kushikamana na kuwaunganisha watu tuwe kitu kimoja, tu address matatizo yetu, tutafute suluhisho la pamoja kwamba si matatizo ya TFF, ni matatizo ya nchi. Kwa hiyo tunaungana wadau mbalimbali, tunawasupport TFF ambao wana mamlaka ya kuongoza mpira na taasisi nyingine kuhakikisha kwamba tunakwenda taratibu kuanza kutengeneza msingi wa kufanya vizuri.
Okay, tuna kikosi ambacho tumekiona kimekwenda kimepambana na kimeleta heshima nje ya nchi na kimetupa Furaha sisi wa Tanzania, lakini kumekuwa na tatizo la kikosi cha timu ya taifa. Kila mchezo unaokuja kikosi kinabadilika. Leo tunaona kuna kikosi hiki, mchezo unaofuata kikosi kingine. Hili swala wewe unalizungumziaje, ukiamini kwamba wachezaji wanapokaa kwa muda mrefu pamoja ndo wanakuwa na nafasi nzuri ya kuleta matokeo?
Ni changamoto hiyo, ni moja ya ishara kwamba bado kama taifa hatujaweza kuwa na wachezaji bora wanaojitofautisha sana na wengine. Nikitolea mfano timu ambayo sio ya CHAN, timu ambayo inashiriki mashindano haya mengine labda itakayokwenda kufuzu AFCON. Huwezi ukaleta mchezaji kuja kumjaribisha kwenye namba ya Mbwana Samatta au ya Simon Msuva kwa sababu tayari wameshajitofautisha na wachezaji wengine. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji ambao watasogea mbele ya wengine ili tuwaone hawa kama nembo ya timu ya taifa. Sisi bado tunafikiria kwamba kwenye beki ya kulia huku bado labda Boniface Maganga na Salum Kimenya yupi anaanza. Sijui kama umeona hiyo shida. Bado hakuna ambaye amekuwa bora. Kapombe akiwepo tunajua uhakika kule atacheza Kapombe, lakini amekuwa na matatizo. Kwa hiyo bado hatujapata wachezaji wengi wa kujitofautisha na wengine. Ndio maana umeona mara nyingi kikosi kinakwenda kinabadilika. Lakini kama ukiwa na wachezaji wengi bora, labda tuna wachezaji kila nafasi tuna mchezaji mmoja bora, ni ngumu kubadilisha kikosi. Lakini kwa sababu hatujawa na wachezaji wanaweza kukaa pale kwenye ubora sana kwa muda mrefu, tumekuwa tukienda tunabadilisha, tunamtoa huyu tunamweka huyu, kwa sababu bado hatujapata mtu wa kwenda kufanya ubora. Lakini wale ambao ni bora, nimekutajia mfano leo hiyo mfano Yondani akiwa fiti, Erasto Nyoni, unajua kabisa nafasi zao ni ngumu kumtoa. Yondani jana amecheza Mwamnyeto kwa sababu Yondani ameumia. Lakini Yondani akiwepo unajua kabisa huwezi kumtoa Nyoni kwa sababu zile ndo nafasi zao. Lakini ukija kwenye kushoto bado hatujajua Shabalala na Gadiel yupi ni bora sana. Sio kama umeiona hiyo. Kwa hiyo ni maeneo ambayo bado tuna shida. Watu wajitofautishe, wasogee mbele, tutapata kikosi ambacho kitakuwa ni bora zaidi. Lakini kwa sasa hivi ni jambo ambalo si baya kwa sababu bado mwalimu anajaribu kuangalia yupi anaweza akatupa kitu bora zaidi kuliko ambaye alicheza kwenye mchezo fulani au kwenye mechi iliyopita.
Okay, tumepata nafasi ya kusonga mbele, lakini kupitia mchezo wa jana kuna makosa mengi ambayo yalijitokeza. Unafikiri ni maeneo gani ambapo benchi la ufundi linatakiwa kuyafanyia kazi zaidi katika michezo inayofuata?
Ya eneo ambalo bado la kuendelea kufanyia kazi ni eneo la ushambuliaji. Kwa sababu bado kweli tumefunga magoli mawili, lakini bado tunatakiwa tuendelee kuzitumia nafasi. Nafasi zilizokuwepo zilikuwa ni nyingi kuliko wastani wa magoli ambayo tulifunga. Lakini eneo jingine ambalo lazima tuendelee kulifanyia kazi, tunatumai, tunaamini kama taifa, kwa sababu tutakwenda kwenye CHAN, kurejea kwa Shomari Kapombe kunaweza kukatuongezea nguvu kwenye eneo la beki ya kulia. Bado ni eneo ambalo limekuwa lina changamoto. Unaweza ukaona kwenye mechi hizi tangu ameingia Etienne amejaribu wachezaji watatu tofauti, tena wanne, kwa sababu alicheza Boniface Maganga akatoka, akaja Haruna Shamte akatoka, akacheza Kesi ametoka, amecheza Kimenya. Kwa hiyo unaweza kuona ni eneo ambalo bado anahitajika kupatikana mtu mmoja ambaye atakuwa ni chaguo la kwanza ili tuwe na mwingine chaguo la pili. Lakini beki ya kati tumeona inazidi kuimarika, eneo la kiungo hatuna shida nalo, limezidi kuwa kuimarika. Kitu kikubwa ambacho natamani kiendelee ni hawa wachezaji ambao tumekwenda nao hadi tumefuzu waendelee kuwa kwenye kiwango bora, kwa sababu sisi tunajua hadi kufikia Januari kuna wachezaji wanaweza wakawa wameshapoteza hata nafasi kwenye klabu zao, kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Kwa hiyo wakiendelea kuwa bora hapa hapa, at least tutakuwa na chaguo pana kwenye timu yetu, lakini pia ligi inaendelea. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao watafanya vizuri pia kwenye ligi, tunaweza tukawaongeza na wakatusaidia kwenye mechi za kwenye mashindano yenyewe ya CHAN.
Wito wako kwa Watanzania?
Tuendelee kushikamana, tuendelee kushikamana, tuendelee kuzisupport timu zetu. Mwezi ujao itakuwa tarehe 15 tuna mechi hapa ya kuanza kufuzu AFCON dhidi ya Equatorial Guinea. Tunaendelea, tuendelee pale pale. Tumetoka AFCON juzi, tunatakiwa turudi tena AFCON. Kwa hiyo tuendelee kushikamana, tuisupport timu yetu, tujue kwamba hii ni timu yetu. Inapofungwa ni yetu na inaposhindwa ni yetu. Yaani tusitake tu ishinde ndio tuje kushangilia, hapana. Tuisupport kwenye mazingira magumu, lakini tuisupport pia kwenye mazingira ambayo yanaonekana sio magumu, ili tuweze kupata mafanikio ambayo yatakuwa ni mafanikio ya taifa lote. Ikipata timu ikifuzu kwenye mashindano makubwa ni Tanzania imefuzu, sio Gift, sio Karia au sio Kidau.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.